Niliambiwa nikupigie tukusalimie.
Mwambie nakupenda, mwambie nakupenda.
Nakupenda sana mke.
Umeambiwa unipigie sasa hivi?
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
SPM kutoka nchini Kenya akaulizwa unahisi ni nani anafaa kuwepo kwenye ile show kutoka nchini Tanzania. Akajiuliza kidogo then akasema nahisi Zuchu anafaa kuja kwenye ile show.
Unajua ni kwa nini? Zari ameishi na Diamond zaidi ya miaka 5 babu. Zaidi ya miaka 5 6. Zari amekop maisha ya WCB, maisha ya Diamond. Yaani Zari amemkopi Diamond. Zari naye anaishi kwenye stunt. Sijui unanielewa?
Okay.
Kwa nini asiseme Nandy? Sio mtu ambaye ana compete naye. Na ndio maana ukiangalia kwenye Young Africa ile series ukiifuatilia unakuta mle ndani kuna bwana wake Zari, kuna Diamond. Kwa hiyo Zari anataka naye amuone Zuchu ili iwe couple itime tuone zile drama. Kwa hiyo ile kibiashara ni nzuri, na ile kama inaendelea Diamond utamkuta bado anaendelea kuwepo. Ni kama hivyo anaongezeka Zuchu. Sijui unanielewa? Na akija akiulizwa tena atamtaja mwanamke wake Diamond, atamtaja Hamisa Mobeto, atataka awepo. Sijui unanielewa? Ili mradi kuchangamke, ndo maana halisi ile program.
Lakini watu wanalalamika bwana, wanasema wasanii wengi wa Tanzania wanashindwa kuingizwa mule kwa sababu ya Kiingereza. Kiingereza kidogo kimekuwa kinawapiga watu vyenga.
Babu, Kiingereza ni yani sio lugha yetu kwanza, sio dhambi kuto kujua Kiingereza, kwa sababu kiuhalisia kuna wachezaji wakubwa duniani hawajui Kiingereza. Sidhani kama Cristiano Ronaldo anakijua Kiingereza vizuri, sidhani. Kuna wasanii, wachezaji wakubwa hawajui Kiingereza, kuna wasanii wakubwa duniani hawajui Kiingereza na wanaishi na survive, wanamiliki hela nyingi, wapo kwenye top 5 ya matajiri, top 10 ya wasanii wanaoingiza kipato kikubwa, wachezaji wanaoingiza vipato vikubwa, lakini Kiingereza hawajui. Kwa hiyo Kiingereza sio sababu ya kumfanya mtu labda asifikie malengo yake. Sijui unanielewa? Sema tu Kiingereza imefanywa kama lugha ya biashara.
Yeah.
Lakini Kiswahili chetu ni kizuri zaidi kuliko Kiingereza.
Lugha ya biashara.
Kiingereza ni lugha ya biashara.
Sasa kama lugha ya biashara si ndo hapo sasa ndo yani issue kama hizo watu zinawapita kwa sababu ya Kiingereza.
Yeah, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, iko sahihi. Kwa nadhani pia ushauri kwa sababu sisi tunafanya mziki kibiashara, tutakuwa tuijue lugha ya biashara.
Juzi tu hapa Harmonize alichapia, aliandika broken kwenye post ya Vanessa Mdee, akaandika he's drinking, yani he's drinking.
Sio dhambi. Sio dhambi kwa sababu pia kuna watu wanaandika Kiswahili na wanachapia. Yaani kuchapia sio dhambi. Kuna watu wanaandika hicho Kiswahili na wanakichapia. Unajua unachokiandika ni kile ambacho unaweza kukiongea. Mfano, unakuta kuna mtu ana L na R kwenye kuongea kwake. Hata kwenye kuandika lazima atakuwa na hilo tatizo la L na R. Sio unanielewa? Huyo huyo Harmonize kuna nyimbo ya bado ile, kuna sehemu ameimba Taurati Biblia, Taurati Biblia, lakini ile ni Taurati. Kwa hiyo tunaambia juu Kiswahili kwa sababu kasema Taurati.
Sasa matamshi sasa.
He, na kwenye kuandika hivyo hivyo, yani unavyotamka ndivyo ambavyo unaandika. Ukiwa na changamoto ya L na R, hivyo hivyo kwenye uandikaji, kwenye L utaweka R, kwenye R utaweka L. Ndio inakuwaga hivi. Kwa kukosea kuandika na vitu vingine ni kawaida, kawaida mno. Hata wazungu wenyewe Waingereza wanakosea. Wewe unakosea Kiswahili kuandika?
Mimi niko vizuri, niko vizuri mimi, yani mimi nazingatia kila kitu.
Kwenye typing hivi hujakosea kwenye kuandika? Hali ya double 13 unadanganya.
Nazingatia hadi Kiingereza, nazingatia kila kitu fresh.
Sawa, sawa, sawa.
Wala still unapiga mastori mengi na Kalombo Mathematics, mastori ni mengi na hajaisha bado. Na mastori kama yote tuko nayo hapa. Kalombo, pengine labda hiyo umesema issue ya Kiingereza hapo na lugha na nini, pengine labda ndio sababu ambayo inafanya sisi Tanzania pia tupate shida kwenye kuingia kwenye tuzo za Grammys. So na tuzo za Grammy wamechukua kina Tems, Tems kachukua Grammy yake ya pili, wakina Asake wanahusishwa, wakina Rema, lakini mtu kama Diamond Platnumz ambaye amefanya ngoma ya Komasava imeenda worldwide hahusishwi kabisa kwenye vipengele vya Grammys. Labda huenda shida ni nini hapa?
Shida kubwa inaanzia kwenye kile ambacho unakifanya. Unajua Komasava ni ngoma kale ambayo imetembea worldwide, lakini sio mziki wetu. Na tunapoongelea mziki wetu bro, ni kipindi hicho, kipindi kirefu, kwa sababu hata hip hop sio mziki wetu, R&B sio mziki wetu. Tunasema Bongo Flava ni mziki wetu, lakini Bongo Flava una zuku, una rumba, una nini, bado kuna sehemu tumetoka kwa Wakenya, kwa watu wengine. Siku moja alisema yule Ben wa aitwa Ben yule wa Kenya yule, alisema Wakati amekuja Tanzania akasikia nyimbo ya J Combat, sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, akasema nyimbo nzuri, na kama Watanzania watainvest kwenye singeli, wakafanya mastering nzuri, wakafanya yani wakarekodi kwenye kiwango kizuri. Nikiongelea mastering namaanisha nyimbo inafanywa vocal, kila kitu, yani inakuwa kali, yani hivyo hivyo inakuwa ni mziki ambao unaweza kuleta Grammy Tanzania. Na ndio maana hata Diamond umesikia kaachia singeli.
Okay. Hivi ile ni singeli au maana kila mtu anasema ni mziki wa...
Sijui unanielewa. Singeli ni mzao wa taarabu na mnanda, ndio ilienda kuizaa singeli.
Okay.
Na hata waimbaji wa singeli zamani walianzia kuimba kwenye taarabu na minanda, walichukua mabiti ya taarabu na minanda wakaisample. Kwa ile aliyoifanya Diamond amefanya mnanda wenyewe, yani lakini mahadhi ya singeli, yani ile biti ni mnanda ukisikia. Kwa Tanzania mtu ambaye anaimba mnanda, kuna jamaa mmoja anaitwa Izemani, ndo anafanya ile style ya mnanda.
Yeah.
Sasa ile ndio zao la singeli lenyewe. Kwa ule mziki ndio unaweza kutuletea sisi Grammy, kwa sababu ni mziki ambao watu wanashangaa. Kama unakumbuka, kama haukuwa mdogo sana, kuna jamaa alikuwa anaitwa Cabo Snoop.
Yeah.
Hakuimba Kiingereza, kuimba ni aliimba lugha yao ule jamaa. Aba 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 mpaka tatumba watu wamecheza. Kuna ngoma inaitwa Alaji. Alaji. Lakini imetembea. Kwa tunachotakiwa kukifanya sisi ni kufanya mziki wetu. Nigeria wana mziki wao. Nigeria walikopi miziki nyingi, wamekopi miziki ya nje, wamekuja wameichanganya wakapata kitu hiki kimoja. Kwa na sisi pia tunataka tustiki kwenye mziki wetu. Leo hii huwezi kuleta Grammy na mapiano. Sio mziki wetu.
Yeah.
Mapiano ni South Africa. Inasoma hivyo. Ndio style yao ya mziki, mapiano, makwaito hayo. Sio mziki wetu.
Yeah, Harmonize amesema Grammy inayokuja yeye na Abby Chams wanaenda kuchukua Grammy yao kwa mara ya kwanza.
Inshallah tuombe Mungu kama ni kweli. Yaani tuombe Mungu sababu ikija Grammy Tanzania itakuwa unyama sana.
Lakini wewe unaona
Alafu ni Rayvanny alishaleta Grammy na yeye.
aleta BET.
BT, Rayvanny aleta BTS.
Yeah.
Grammy bado. Kwa hiyo tuombe Mungu akileta Harmonize vizuri, akileta Rich Mavoko vizuri, akileta Mbosso Khan vizuri, akileta Lady Jaydee ni vizuri zaidi kwa sababu sisi wa Tanzania tunakuwa kwenye ramani ya muziki.
Okay. Na unahisi labda msanii gani kwa haraka haraka ambaye unamuona kwenye njia ya karibu zaidi kuchukua Grammy kuliko msanii yoyote hapa Tanzania?
Diamond.
Diamond. Okay. Wengine bado.
Niulize kwa nini?
Eh? Wengine
Niulize kwa nini sasa?
kwa nini?
Kwa sababu amesubutu kwenda kupeleka hata ngoma, yani ameshahusishwa. Wanakuambia panapofuka moshi ndo panapoungua. Kwa yeye amehusishwa kuingia kwenye Grammy. Kwa sababu hata sasa hivi ulivyoniambia kwa nini Diamond Koma Sava imetembea kina kuchukua, hujaniambia kwa nini ngoma ya nani ya nani ya namba yako Emuzi, kwa nini haijaingia kwenye unanichekesha.
Unachekesha.
Kwa nini haijaenda? Umeniambia ni ngoma kwa Masava kwa sababu huyo mtu amefanyaje? Ananukia. Kwa hiyo inawezekana inshallah akawa yeye au akawa mtu mwingine, lakini kikubwa Grammy ifike Tanzania, kikubwa BET zije Tanzania, kikubwa sijui Oscar ije Tanzania, kikubwa AFCON kombe tuchukue Tanzania, vikombe vyote vya kafu vile sijui shirikisho sijui klabu bingwa vyote vije Tanzania, ndio tunachokihitaji.
Okay. Basi sawa bwana, vitu hivyo vyote Kalombo anaviombea vifike Tanzania kwa mara ya kwanza. Vitu vingi havijai kutokea hapa, kwa hiyo ikitokea itakuwa mara ya kwanza. Grammys ya BET tayari ishafika hapa, Rayvanny ndo mtu pekee aliyoleta BET nchini kwetu, na vitu vingine pia tumuombe Mungu vije Tanzania. Mastori ni mengi sana, lakini mimi kama unavyojua, kabla sijamaliza vitu vyangu lazima nimalize. Bwana bro, hii simu yako ya mkononi, najua kwenye gari kuna vitu vingi sana. Kwenye gari kuna vitu vingi sana lakini kitu gani kipo cha kwanza kabisa kwenye gari yako? Yaani cha kwanza kabisa kipo hapo.
Cha kwanza kabisa picha za mke wangu na fungua
Sasa ndo na huko unafungua. Huko unafungua.
Mtoto wangu, mke wangu huyu hapa alikuwa amelala. Umeona, ndio kitu cha kwanza, si ndio hivyo?
Okay.
Mke wangu huyu hapa, mtoto wangu. Cha kwanza.
Namba ya wife sipo hapo.
Namba wife ipo.
Ipo eh? Asa tukampigia tukampata hai hapo.
Sawa.
Bwana tutampigia wife hapa tumpe hai kwanza.
Halo.
Niambie mama mtu.
Safi.
Niambie wapi?
Tuko kwa Beti.
Ah, okay, poa. Niliambiwa nikupigie hapa tukusalimie.
Abe,
Niliambiwa nikupigie tukusalimie.
Mwambie nakupenda, mwambie nakupenda.
umwambie unipigie sasa hivi.
Nakupenda sana mke. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Ah.
Basi natosha, natosha.
Kwani imekuwaje?
Ah, bwana, unajua kuna watu wengine wakipiga simu hivi wanaogopa, wanaamini inaweza kama ukasema nakupenda, kabla subiri mwenyewe yupo hapa nitakujibu baadaye.
Ah, babu, mimi nimeoa kanisani kabisa, nimepiga goti pale.
Eh.
Anglikana. Sote njia Anglikana nimeoa kabisa kanisani.
Au sio? Sawa, wewe umempigia baby, tumeenjoy, kumbe jamaa anapendwa hapa, akasema I love you, I love you too imerudi. Mwanangu kaenjoy pale sana, akafurahi. Bwana, behind the camera alikuwepo Mawala Vision, Mawala Bakari mwenyewe kabisa, bwana harusi mtarajiwa yuko pale. Big up sana bro kwa kazi unaoifanya. Bwana bro, Kalombo Mathematics, thank you for your time kaka.
Yo, shukrani sana, nashukuru sana.
Yeah. Okay.
I hope tutafika mbali. Niwaambie tu wanangu, tusiache kufuatilia Lea 33, tusiache kufuatilia 69 Media.
69 May.
Tusiache kusubscribe, hivyo kuongeza yale ma like, ma comment, familia mpya iongezeke, hivyo mambo yanaenda kwa staili hiyo.
Yeah, basi sisi hatuna la ziada zaidi ya kusema chao.